Wito umetolewa kwa taasisi na watu binafsi katika jamii kujitokeza na kusaidia makundi mbalimbali ya watu walio na uhitaji wa misaada mbalimbali, kwa kuwa kufanya hivyo huyaleta makundi hayo karibu zaidi na jamii. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Wito huo umetolewa na katibu mtendaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Shamsia Women and Children Association, Bi Tunu Rashid, wakati wakitoa msaada wa chakula cha mchana kwa wagonjwa na wauguzi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General.
Ni kundi ambalo mara nyingi linasahaulika sana katika jamii, lakini ni kundi ambalo lina uhitaji mkubwa wa kukumbukwa, kuonewa huruma, kwa sababu tunaambiwa mwanadamu ni siha, mwanadamu ni afya. Ili uweze kufanya haya yote tunayoyafanya sasa hivi ni lazima uwe mzima. Lakini ukiwa unapata maradhi na jina lako linabadilika. Unaona hatuwaiti kwa majina yao, eh? Mimi nimetambulisha kwa majina yangu, ni wenyewe tunasema wagonjwa. Kwa hiyo wanahitaji kuhurumiwa zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha hivyo ndani ya Qur'an kwamba wahurumieni wagonjwa, maskini, mayatima, walioharibikiwa na safari njiani. Lakini pale mnapokuwa mnasherehekea jambo la sikukuu kama hili, ni wangapi wanawakumbuka? Watoto yatima wengi vituoni wamepelekewa na taasisi mbalimbali, pengine magereza baadhi wamewakumbuka, lakini wagonjwa ni wangapi wamewakumbuka?
Mbunge wa Dodoma Mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye pia ni waziri wa kilimo, naye alikuwa katika tukio hilo, ambapo katika maelezo yake amesema:
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Shamsia pamoja na Jai ambao umekuwa ni utaratibu wenu kwa zaidi ya miaka 9 hivi sasa ya kuwagusa watu wenye mahitaji. Mmekuwa mfano mwema kwenye jamii na kutuongoza vizuri na kuifanya jamii pia kuweza kuiangalia jamii ya watu wenye mahitaji, kwa sababu jambo hili tunalifanya ni matendo mema ya kumpendeza Mungu, lakini vile vile kwa kazi ambayo tunaifanya siku ya leo ni kuiamsha jamii na kuwataka watu wengine pia kuwa sehemu ya msaada kwa watu wenye mahitaji.
Kwa upande wao, baadhi ya wagonjwa wakizungumza na Dodoma TV mara baada ya kupokea msaada huo wa chakula cha mchana kutoka katika taasisi hiyo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya chakula ambacho mmetuletea. Asanteni sana. Huduma ni nzuri tu, tunaendelea vizuri. Nimeingia toka Jumatano namuona tu Mungu ananipigania na manesi pamoja.
Tunashukuru kwa msaada mliotupatia. Mungu awajalie, Mungu awazidishie mlipotoa, Mungu awaendelee kuwawezesha hivyo hivyo, sio kwetu tu kwa leo na hata na kwa wengine. Mwenyezi Mungu atawasaidia. Asanteni.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.